Na nataka kuambia askari mkae ngangari. Maumbo wale wanaoingilia unapiga risasi takataka ile inaiba.
Rafiki yangu kuja kunitembelea, naombea hata wale wengine na tuendelee kuombea na nitapona.
Na nataka kuambia askari mkae ngangari. Maumbo wale wanaoingilia unapiga risasi takataka ile inaiba. Takataka ile inaiba.
Kenya. Kenya again. Hey, God. Hey. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist.
Guys, unajua Kenya ni kama mbinguni wataionea tu view sasa. Juu we? So guys, there's this guy called Makarena. So Makarena after kulikuwa na demonstration ya 25th na I think Sabasaba hapo, akaenda akasema manzee, hawa watu wanafaa kupiga risasi, the police wanafaa kucare, they should shoot and they should not care. Guess what? A few months later, ama a few days later, guess who is in the hospital? Makarena. Manzee wa Kenya, zile comments zenye wanatoa. Hakuna hata huruma hata kidogo. Nakwambia hakuna hata huruma hata kidogo. Imagine wengine mpaka wanasema, wanaambia God ati huyu jamaa aende. Yaani aende Sayuni. Manze, Kenya is the home of drama. And if you have not seen some of the videos of that guy akisema, oh, Kenya waandamanaji wanafaa kupigwa risasi and all that. Guess what? Relax, because I got you, manze. In this particular video you're going to be seeing them. Alafu pia I'm going to be showing him in the hospital na Kenyans are celebrating. Imagine Kenyans wana celebrate this guy akiwa hospitali. Even though manze you should not say that manze, si ndio? Tell us what you think about the video down there in the comment section kama kawaida manze. Alafu never joke with Kenyans. Mimi nawapatianga tu advice, free advice. Kenya is a no go zone. Usiwahi ongelea vibaya kuhusu Kenyans because they will celebrate your failure. So the guy is in the hospital and Kenyans are celebrating. Just imagine. Kenyans are celebrating. Wengine hata niko sure wameweka sherehe. But the guy talked bad. Tell us what you think about the video. Let's get into the videos right away.
Nataka kuambia familia ya yule kijana, funza watoto wako kama wazazi. Huyu mama na mzee, wacha kukuja kulialia kwa TV. Wewe ndio hujafunza mtoto tabia mzuri. Na mama anakuja kulialia kwa TV, hii mtoto wangu. Na nataka kuambia askari mkae ngangari. Maumbo wale wanaoingilia unapiga risasi takataka ile ina. Na nataka kuambia askari mkae ngangari. Maumbo wale wanaoingilia unapiga risasi takataka ile inaiba. Takataka ile inapiga askari unavaa hata ukusanye. Unaona? Nikiwa kwanza nikipewa hiyo kofia ya traffic, hakuna kagari hata ya president. Hata ya President Ruto mwenyewe nainulia mkono. Namwambia haina miguu, haina side mirror. Unaacha pesa. Kwa sababu nakulipa ushuru, nakata ushuru na unarudi unaniletea manyumba haina maana. Nataka kusimama na askari mpaka mwisho. Nataka kuambia familia ya yule kijana, funza watoto wako kama wazazi. Huyu mama na mzee, wacha kukuja kulialia kwa TV. Wewe ndio hujafunza mtoto tabia mzuri. Yule mtoto alienda kupiga mzee mwenye ni mgonjwa. Mzee ako na diabetes. Mzee ambaye kila mtu anajua ako na kidonda. Kenya hii yule mtu amewahi askari na yule anakaa na urafiki na watu wote kama mimi. Yule mzee najua ni mgonjwa. Kila siku anakunywa dawa za diabetes. Diabetes huwezi kunywa kama huna pesa. Hii serikali askari yenyewe mzee anavaa hiyo uniform si kupenda. Ile ugonjwa ako nayo ni ugonjwa ya mzee kupumzika kwa nyumba. Lakini kwa sababu Ruto amekula mpaka pesa yao, ndio unaona mtu anatoka hata akiwa na njaa anaenda kupigwa na mtoto mdogo pale nje. Na nataka kuambia Sonko, kwa sababu huyu mzee unamjua ni mgonjwa na alikuwa askari yako, unafaa umshughulikie. Wacha kutoa mtu na bondi mwenye ako na baba, ako na mzazi mwenye ako na pesa, ako na baba yake ni mwalimu, ako na bondi. Shughulikia askari. Na nataka kuambia wale watu wanadharau askari. Nimeona Wakenya wengi wanasema sijui askari si wazuri, askari sijui anani.
Daktari, mkono inauma.
Yes, mheshimiwa.
Daktari, inauma, mkono inauma. Hii kitu imetoka vile ilikuwa inafaa.
Ha?
Hii mkono hapa imetokana na nataka unirudize hii na nipewe painkiller.
Yes. Ning'oe mkono.
Si ung'oe mkono, urudize hii. Si unaona imetokana. Hii badala iwe imewekwa hivi, imetoka hapa na hapa.
So unasema aje?
Urudize hii mkono, hii kitu irundi hapa. Na nipewe painkiller ati wali.
Unataka kupigwa ugali? Mheshimiwa, sasa sielewi kitu unasema. Unasema unataka sindano ama unasema?
Nataka unitengeneze hii vile mliweka Iendelee kufanya kazi. Unaona imeshatokana already.
Ha?
Imeshatokana hii.
Eti unataka kutoka?
Si kutoka, wewe unitengeneze hii nikunywe, niweke vizuri ipitize dawa.
Eh.
Sasa hii dawa ipiti.
Ha?
Dawa ipiti na unipee sindano.
Asi
Unaona hii imetokana.
si tunakwambia chai sasa, chai haijaiva mheshimiwa.
Na hakuna daktari mwingine hapa.
Ha?
Hakuna daktari mwingine.
Unataka daktari mwingine ama unataka nikusaidie?
Nataka wewe unisaidie lakini hausikii.
Sasa unasema ning'oe hii ama?
Ung'oe, uking'oa hii naenda.
Ha?
Huwezi ng'oa hii, nataka utoe hii, uniweke, unipee sindano painkiller.
Eh.
Nayo unidunge.
Mimi sinakwambia mimi si kila. Sinakwambia mimi si kila, ndio maana siwezi toa hiki.
Si kila, si wewe unitoe hii ndio isiniumize.
Eh? Ha?
Unitoe, huyu ni daktari gani huyu mlileta?
Sina kusikia mheshimiwa. Unasema unataka kupika, mara unasema unataka kuamka, sielewi.
Nasema ufunge hii vizuri, urundize hii.
Yes.
Unaona ilitokana?
So tukate hii mkono.
Usikate mkono na wewe ni mtu aina gani huyu?
Unasema
Kwani hospitali haina mtu mwingine? Hii ndio nasema urundize hii.
oh, hii nirudishe.
Unarudisha, urundize hapa.
Oh. Ah, wewe pia saa zingine unaongea kwa nguvu nisikie.
Hivyo.
Basi.
Sasa ukizarundiza hivyo unipee painkiller.
Ha?
Unipee painkiller.
Hatupiki strong tea hapa.
Si strong tea, painkiller Panadol.
Ha?
Panadol.
Eti unataka kwenda London?
Unipee Panadol, Panadol ndio naye nisaidie niache kusikia uchungu, ama hii ni painkiller ile mko naye.
Ha?
Hakuna painkiller mko naye?
Si nakwambia hapa ni hospitali.
Alibobo waje pa
Hello Kenyans, nataka msikie. For those who know this guy, this is it a nominated MP? Huyu anaitwa Makarena. This is a pro Kenya Kwanza guy. Okay? Now I want you to see the message he has written about Shashi. This is not me because recently niliona nimekuwa attacked hapa nikisema 1 2 3 about this so-called Shashi. Angalia hapa. This is Michael Makarena. His real account 23 minutes ago. SHA and SHIF ni mambo ya karatasi. Ground ni tofauti. Let me say this from the deepest part of my heart. Not for clout, not for PR, but because the truth must be told. Okay? Acha nisongeshe hivi ndio labda mtaona karibu. I reported to hospital at midnight. I was in pain, overwhelmed and weak. My wife was running up and down, trying to push things through SHA and SHIF. She tried, but nothing was moving. The system failed us in our hour of need. The so-called health cover was promising peanuts, a figure so little, I used that amount to make one phone call. That's when I saw the system for what it is, a big name, but no muscle. Former DCI boss George Kinoti saw my post, called immediately and told my wife, "Mama, relax, I got this." He cleared the full hospital admission bill, not because I couldn't afford it, but for the brotherhood we've shared over the years. Just like that, not tomorrow, not next week, immediately. So before anyone comes here with accusations that I am defending the government, let me say this categorically and without fear. SHA is not working. Zoom in, zoom in, it is not me. Zoom in for them to see. SHA is not working. SHIF is sweet story in the press conference, but a nightmare at the ground level. That's why wananchi are frustrated, angry, and disillusioned. The government is losing the people not because of propaganda, but because of its own failure to fix the basics. As for me, I will continue to speak for the mwananchi wa kawaida, because when systems collapse, it is our wives, our children, our families that carry the weight. Is it me who has said SHA is not working? Huh?
Next time kuja hapa na per.
Sasa mwili imekuja sawa?
Mwili imekuwa sawa.
Umesikia nafuu?
Nimesikia nafuu na niko tayari sasa, naweza enda nyumbani.
So hata tulikuwa na kinusu hapa, utaguza kidogo.
Naweza kunywa kidogo lakini
Najua umeimiss.
Hapana. Hapana. Huyu ni mlemavu na ni mgonjwa.
Ai, hii kitu ni dawa.
Au
Hapana, hata akiwa mgonjwa lazima aguse kitu
Unataka kumaliza yeye?
nakunywa kidogo lakini wazia.
kidogo.
Hapana.
Nakwambia hiyo ndio dawa.
Anataka dawa sasa.
By the way, sasa hiyo kumisi hiyo ndio inafanya muone sasa ni mgonjwa.
Hiyo ndio dawa. Na
Kidogo tu aguse.
Hapana.
ubaya wa hizi dawa za hospitali zinafanya alale. Ngoja tumpatie uone venye atachangamka.
Na hawa ndugu zako ndio wanakukosea.
Ataka hapana.
Na kama amekataa, kama amekataa siwezi pigana na yeye, sawa.
Acha apone kwanza. Apone kwanza tumpeleke ile mali yake.
Na wewe umesema mbele yake.
Lakini za karali huku tutakuja.
Wacha nikuje, sawa.
Tutakuja.
Na mleo umesoma?
Usiongee akiwa hapa.